Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.
E bwana, tumeona tupite mtaani kidogo tuzungumze na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Wanalipi la kuzungumza baada ya I Made It ya Harmonize kutoka, lakini pia Mapozi ya Diamond kutoka. Je, hii ngoma ya Mapozi tutegemee kuona inampa tuzo Diamond ama inakuwaje hii? Lakini pia I Made It ya Harmonize tutegemee kuona I Made It ya Harmonize anapata tuzo ama ni aje? Ndio maana tuko hapa tunazungumza na mashabiki, au sio? Tutegemee kuona hii Mapozi inawekwa kwenye kategori za tuzo.
Asidhani. Wana vitu vingi wanaangalia. Ile ni nyimbo nzuri ya kufurahia nyumbani hapa, lakini kwenye soko la kidunia au la Afrika sioni huko, sidhani.
Hii Mapozi.
Mapozi sioni huko. Kwa sababu pia jina nyimbo yenyewe ilikuwa ishaiti zamani, kama imefanywa backup tu. Unajua ishaiti tangu enzi za Baisa huko nyuma nyimbo ilifanya poa sana. Unajua kuwezekana pia isiingie kwa sababu ya vigezo, labda jamaa akatumia mgongo wa nyimbo za watu wengine wanasema jamaa kaishiwa, ana idea, ndio maana akachukua nyimbo za zamani, kafanya nyimbo za zamani ya Mapozi, kwa sababu angefanya kitu kingine. Tushamzoea Diamond we zombie hujui, sasa hivi tunaona tena hamna, kaudi kule nyuma watu wakaua hivyo. Kwa hiyo sioni ikienda huko.
Ulitamani kumwona Diamond anaboresha kitu gani kwenye mziki wake?
Kwanza hata hizo lugha za Kinyamwezi, aimbe lugha fulani za Kizungu, lakini a switch awe na swags. Umeona Kiingereza kinachoimbwa na Harmonize? Unakisikiza vizuri kinachoimbwa na Harmonize?
Nakisikia.
Unakisikiliza kwenye nyimbo zake, ana switch. Diamond ya switch maneno kama anayaogopa kuyatamka kwa nguvu hivi. Yeah.
Kwa Diamond kama anakiogopa ogopa hivi Kiingereza, yani kimombo, mayai, slang.
Anakifinya kwa ndani, unajua Kiingereza ukitoe kisikike. Sema tuongee, tusikike kwa nguvu, speak it out bro. Ana kiswa kwenye Kiingereza ana switch, anafinya kiaina fulani alafu ile kaenda. Sio ujanja ujanja, lakini ni mziki pia watu wanafurahi fresh.
Kwenye ile album ya 4 alisema kwamba ana ngoma na Wiz Khalifa, ana ngoma na Snoop Dogg, ana ngoma na Fat Joe, lakini hatujaona hizo collab. Alisema kwamba ana ngoma na nani yule Busta Rhymes, lakini aliishia tu kupiga picha Marekani. Hakuna ngoma ambayo alifanya Diamond Marekani.
Sasa vitu vingine unajua collabo sitaki kuongelea sana. Collabo sometimes mtu unaweza ukatoa ahadi labda amepanga afanye ngoma, mwisho wa siku isifanyike. Sijui mipango hiyo ilifeli vipi, lakini nitaka tu nikwambie kwa nini mara kwanza Diamond kufanya collabo na za nje, yani collabo za nje ni kitu cha kushangaza. Kwako wewe ni kitu cha kushangaza Diamond kufanya collabo za nje?
Alifanya zamani sana, tunataka sasa hivi wasanii bado wa moto.
Sasa hivi unajua inawezekana msanii wa moto naye kumpata inakuwa ni issue, naye anaangalia mipango yake. Alafu Diamond ashaenda sana, wasanii wa Nigeria wanaokuja wengine wapi nao watakaojitangaza waende. Kwa hiyo kupata collab inaonekana ikawa ngumu pia kidogo. Sasa jua plan ziko vipi. Ukija kwenye swala hilo naweza nikakubali labda kweli inawezekana kuna mipango haijakaa sawa sijui, lakini kusema kibongo bongo kiafrika bado yuko juu. Ila kwenye collaboration za nje hapo kweli ukicompare na sasa hivi Harmonize amefanya collab kubwa ile, uwezo lazima uweze kucompare.
Hebu ngoja, kwa mtazamo wako, mwanamuziki nambari 1 East Africa ni nani?
East Africa. Namba 1 East Africa. Mimi nitamweka Marioo.
Marioo ni msanii bora East Africa.
Kwa mimi binafsi. Unajua muziki ni sikio eh. Wewe una sikio lako, unaweza kuona sio huyu, mimi kwa nafsi yangu mimi naweza nikamweka Marioo. Kwa sababu kwanza ni msanii ambaye ukinipa nikupe sababu za fact. Ni msanii ambaye hazungumzwi kama anavyozungumzwa Harmonize, Diamond, Alikiba, hazungumzwi. Sio msanii ambaye labda ana skendo kama zao kaka zetu wakubwa. Kwa mimi binafsi nitamweka Marioo.
Kwa hiyo Marioo, na maana kwamba Marioo amemzidi Diamond kwenye muziki.
Kwa sasa hivi umeniambia na umeniambia umeniuliza swali, nimekujibu kama ulivyoniuliza.
Kwamba ukiona mwanamuziki ameshika namba 1 East Africa, maana yake huyo amemzidi mpaka Diamond, Harmonize, Rayvanny.
Of course. Na hiyo kushika kwa hiyo ni inakuwa ni kwa vipindi. Naweza kawa namba 1 kwa kipindi hiki mimi nimezungumzia kwa sasa hivi. Marioo anakimbiza.
Kwa hiyo Marioo anamkimbiza mpaka Diamond.
Mbona Diamond anakaa si jina tu kaka. Majina tuna ukubwa wao tu. Usimba nini? Marioo mbona msanii mkali?
Mpaka Harmonize anakimbizwa na Marioo.
Anakaa. Wewe collab unasikiliza mwenyewe, mbona mwenyewe Harmonize anakuja kwa Marioo achezi mbali, njoo tufanye collab mdogo wangu. Collab ngapi umefanya sasa hivi?
Ngoja kwanza, sio Marioo ndo Marioo ndo anamfuata Harmonize.
Pia inawezekana Harmonize akamfuata Marioo. Kwani inashindikana? Si muziki tu, ni business.
Ni mziki tu. Mbona yeye anamfuata Alikiba, ameongea na mdogo wake amefanya ngoma. Ni mziki, mziki unategemeana. Alikiba anamtegemea Marioo, Marioo anamtegemea Harmonize, Harmonize anamtegemea Diamond. Yaani mziki unategemeana. Kuna siku mmoja anaweza akadrop, mwingine akapanda, mwingine akapanda, mwingine aka, unanielewa ninachosema?
Kwa hiyo wanategemeana wasanii.
Wanategemeana. Yeah.
Sawa. Ngoma gani ambayo Diamond amefanya mwaka huu na hiyo ngoma kwamba inaweza ikaja kumpa tuzo tangu mwaka umeanza?
Ambao amefanya Diamond. Ya kwake yeye au hata collab?
Kwamba Diamond muda mwingi anafanya vizuri kwenye kolabo. Yaani kwamba kwa nini Diamond anafanya vizuri kwenye kolabo, kwenye ngoma yake binafsi hafanyi vizuri?
Sijajua kwa nini. Sijui kwa nini, lakini ngoma yake hii ya Mapozi ni ngoma yake, yeye ndo mmiliki. Si ndio? Mapozi ni ngoma yake. Naiona mbali kama itaendelea hivi, imepokelewa vizuri. Sijajua ni kwa sababu gani, labda maybe kwa sababu ya backup ya nyimbo yenyewe, kwa sababu nyimbo ilishakuwa kubwa huko nyuma ya Mapozi iliyofanywa na Legend Baisa. Sijajua labda imeweka uzito ile ngoma, lakini ngoma zake kama unavyoniambia naonaga ni kweli collaboration zake zinakuwa za moto, akishirikishwa zinakuwa ngoma inaenda mbali, tofauti na ngoma yake mwenyewe akifanya. Though zipo ngoma zake pia amefanya mwenyewe zimeenda. Of course lazima tumpe pia vyo vyake. Yeah. Any question, bro?
Sawa. Diamond bwana, Diamond jana aliamua kuachana. Diamond alizungumza jana kwamba wapinzani wangu, hebu jitahidini basi jamani, maana namna hii hata motisha yenyewe game inakuwa hamna sasa. Kwamba Diamond anawakimbiza wasanii wote, alizungumza jana kwamba yeye Diamond anawakimbiza wasanii wote.
Sasa hizo unajua ni attention, ni kama kujitengenezea nafasi. Hizo zipo kwenye kazi, majigambo, mziki si majigambo. Hizo zipo. Mimi sioni kama kuna ukweli wa hivyo. Mziki unajachangamka bila yeye. Yeye alikaa mwaka juzi, sijui kabla hajatoa albamu mwaka mzima alipoa. Kwani mziki ulikuwa umepoa? Si ulikuwa unaenda? Kwa hizo tu ni nafikiri ni kujitengenezea tu mazingira fulani ya nyimbo yake, kuipa ngoma yake attention na vitu kama hivyo. Sidhani kama ina ukweli hilo swala. Mziki umechangamka hata bila yeye. Hata kabla hajatoa Mapozi ngoma zilikuwa kibao zinaenda. Huyo Jaiva ndio kwambia au watoto wadogo wakina nani, wakina Chino, mbona mziki umechangamka bila Diamond, bila Harmonize?
Kwenye hii Mapozi ya Diamond na ngoma ya Harmonize I Made It, ngoma gani ambayo imeenda mbali zaidi na unaona kabisa kwamba hii ngoma ni international?
Sasa kwa international, ukisema international hata nyimbo zenyewe ziko tofauti. Huwezi kuzicompare kwa sababu Mapozi imeimba Kiswahili mwanzo mwisho. Ile Made It Harmonize imeimbwa Kinyamwezi mwanzo mwisho. Kwa hata kwenye swala la soko utaangalia target la Harmonize ilikuwa na target wapi, Diamond ilikuwa na target wapi. Harmonize ilikuwa na target kwenda value zaidi, kwenda Afrika, kwenda nje, kwa sababu hata language aliyokuwa ametumia kwenye mziki ni lugha tofauti na lugha ya nyumbani. Diamond ametumia lugha ya nyumbani. Kwa hiyo itaenda, lakini labda kwa sababu ya ukubwa wake ni Diamond, nyimbo inaweza. Kwa mtu mwingine tu asikize hata kinachoimbwa elewi, lakini kwa sababu mziki una lugha yake, kuna lugha ya mziki unajua. Mtu akisikia tu vitu fulani vizuri, tunasikiza nyimbo za Wachina tujue anaimba nini. Ila kwa sababu ni lugha ya mziki tuna enjoy, tunafurahi. Kwa hiyo kwenye swala la value, la kwenda value, mimi nitasema Harmonize ataenda value. Diamond pia sijajua labda ataenda value kwa sababu ya yeye ni msanii mkubwa, lakini kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tuzicompare kuangalia views, nani ana views wangapi, nani ana trend namba ngapi, utacompare kwa hivyo. Ila pia bado mapema kucompare. Ila Harmonize ameonyesha njia nzuri kwa sababu hata nyimbo yake ya kwanza ilikuwa alimba, kuna nyimbo fulani alimbaga outside ile, kama unaikumbuka, alimba Kiingereza ilienda mbali. Kuna nyimbo ilikuwa inaitwa Single, si ndio? Alimba Kiingereza tu, nyimbo ilienda mbali. Kama nafikiri nyimbo ya Harmonize imeenda mbali, ile nyimbo sikuiacha.
Ile Single Again.
Kwa sababu ameimba gani? Ameimba Kiingereza. Nyimbo ukiimba Kiingereza, unajua wa Nigeria pia wanasikiza muziki wetu kule, wa South Africa wanasikiza muziki wetu, tuna nini? Hata sound unajua sound zetu wanazichukua sana. Kwa kama hivyo. Kwa mimi ukiniambia hapo nitakwambia Harmonize kwa sababu ameimba Kiingereza, nyimbo itaenda value zaidi kwa sababu ya lugha aloimba. Alotumia. Ameimba lugha ya biashara, lugha ya dunia.
Okay. Ukiangalia hii Mapozi ya Diamond itampa tuzo kubwa kama BET ama Grammy?
Asioni huko.
Sawa. I Made It ya Harmonize. Hii ngoma ya Harmonize I Made It itampa tuzo kubwa duniani huko kama BET ama Grammy?
Maybe. Huenda.
Kwa hiyo jamaa atapata.
Huenda maybe. Unajua pia kule si inategemea na watu kwenye categories wanaotoa, kama akiwekwa kwenye categories huenda wakapata. Yote atakayowekwa mmoja wapo kutokana na majina yao huenda akapata. Family life. Tunaombea yeyote, tunaombea heri. Sisi ni mashabiki zao.
Sawa. Harmonize amempita Diamond Kwenye muziki.
kwenye nini? Kivipi?
Kwenye muziki.
Yaani kwenye swala la muziki Diamond na Harmonize mkubwa yani.
Nani anafanya vizuri?
Kati ya Diamond na Harmonize nani anafanya vizuri?
Kila mtu kwa nafasi yake. Kila mtu kwa nafasi yake.
Okay, sawa.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.